Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu. Ninakutukuza, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako. Ni wewe Baba yangu nastahili kutukuza na kuinuliwa. Ni wewe Yesu nastahili kupewa utukufu asubuhi ya leo. Baba, wanao na watoto wako tuko mbele zako. Tumenyenyekea mbele zako kwa rehema nyingi asubuhi ya leo. Tutakase Bwana Yesu na turehemu kwa damu yako ya thamani. Sisi ni wanao e Bwana. Tumeshuka mbele zako Roho Mtakatifu. Tumekosa mbele zako e Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako kama Daudi alisema, nianguke magotini pako Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako asubuhi ya leo. Rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Rikanda ramandurusata rika baba baba baba, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Riamandurusha karababa risa karanda rikanduru kuriabasika ramanduru kuriabasika rababa rusha karababa baba. Ni nani aliye kama we Bwana? Ni nani aliye kama we Mungu mwenye nguvu? Wengine Bwana wangekuwepo, lakini leo wapo. Mimi nimepata kibali na neema mbele zako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Risantaramakuria baba rusatatataramkuria riandaramakuria basika. Baba, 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 moyo wangu naimba sifa kwako, moyo wangu naimba utukufu, moyo wangu naimba heshima, moyo wangu naimba kuinuka, moyo wangu naimba utukufu wako. Oh, makerubi na maserufi wanainama, wanaanguka chini ya kiti chako cha rehema. Baba, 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 nimeinua mikono yangu juu kwa kuinulia wewe mwenye utukufu, wewe mwenye enzi na nguvu, wewe mwenye mamlaka na utukufu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu anainua mikono yake kukutukuza. Baba, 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 uhai umetupa wewe, heshima umetupa wewe, upendeleo umeweka kwetu. Ni wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunaungana na maserofi, tunaungana na makerubi wanaokutukuza na kukuinua, wanaokutukuza na kuinua. Rikanda ramandorosata rababa kuriamanda reseterere shanta rakakayanda ramakosha resakarabakuria rinda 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 rosa tata tata tata. Baba, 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 tumenyenyekea mbele zako, tunasi utukufu wako Bwana, usituache Yesu. Utukufu wako Bwana usipungue kwetu, neema yako Yesu isipungue kwetu, mkono wako Bwana usipungue kwetu. Baba, fadhili zako ni kuu, uweza wako ni mkuu, mamlaka yako ni kuu, uweza wako ni mkuu. Robo shanda ramakuria risa katatatata raka makotasa rikando rukushata makari masikati, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakuinua. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutupenda, asante kwa kututhamini, asante kwa kutuona kwamba na sisi tu wenye thamani mbele zako. Utukufu na enzi na nguvu ni zako katika jina la Yesu. Penzi mwanafamilia, oh, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Andika hata kwa mkono wako, comment hata kwa mkono wako, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa kunileta asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, ninaona mkono wa Mungu unakuja juu yako asubuhi ya leo. Ninaona Mungu akikuinua asubuhi ya leo. Naona Mungu akikufanikisha asubuhi ya leo. Naona Mungu akitenda jambo kubwa asubuhi ya leo. Naona Mungu akibadilisha ndoto zako. Naona Mungu akibadilisha uchungu. Naona Mungu akibadilisha maumivu ambayo umeumia kwa miaka mingi. Naona Mungu akibadilisha maumivu uliyopitia kwa muda mrefu. Ninasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo Kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kuisha, kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kutoweka. Haijalishi umelia kwa miaka mingapi, lakini Baba anaenda kufuta kilio, kilio ulicholia kwa miaka mingi, kilio ulicholia kwa muda mrefu, kilio chako ulicholia kwa muda mrefu, Baba anaenda kukifuta. Wewe ambaye uko tayari unasema, Baba, nataka ufute kilio changu, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi. Unataka Mungu afute machozi, unataka Mungu akufute kutoka kwenye taabu, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye taabu, kwenye majanga, na unatamani kuungana pamoja na mimi. Chukua hiyo namba ya WhatsApp, tuma message yako, tutasimama na wewe, tutaomba. Lakini pia chukua namba hiyo ya Vodacom ya sadaka. Mwambie Mungu, ninapotoa sadaka hii, maumivu yangu na machungu yangu asubuhi ya leo yaishe. Utakapofanya hivyo, utaona Mungu anakutoa mzigo, mzigo mkubwa uliotoa, mzigo mkubwa uliobeba, maumivu makubwa uliopitia, na maumivu yanakwenda kuisha, na mkono wa Mungu unakwenda kuwa dhahiri. Asubuhi ya leo kuna neema. Inawezekana unapita kwenye machungu, inawezekana unapita kwenye hiyo taabu, na unataka tusimame pamoja tuombe. Chukua hiyo namba ya WhatsApp, fanya kitu, tuma message yako, ambia mtu wa Mungu napitia hapa, tutaomba na Mungu atafuta kilio, atafuta mateso, atafuta taabu, atafuta kila huzuni katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo. Nasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo. Nasikia zaburi hii ya asubuhi. Nasikia sauti ya Mungu.
Hii ni zaburi ya kuangusha watesi. Hii ni zaburi ya kuangusha watesi. Hii ni zaburi ya kuangusha watesi. Zaburi 44. Na kupa siri kubwa sana. Ukisoma zaburi hii, watesi wote wa asubuhi wanateketea kabisa. Biblia inasema kwanza mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao waliomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Mstari wa 4 anasema, E Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Mstari wa 5 anasema, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Inasema, maana sikutumaini upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa. Unaweza kumwona Daudi. Daudi anajaribu kurejea namna ambavyo baba zetu walipiganiwa vita. Na Daudi anaeleza namna ambavyo walipiganiwa, sio kwa nguvu zao, sio kwa uwezo wao, wala sio kwa upanga wao, lakini Baba aliwaridhia. Wakati Daudi anakiri maneno haya, kuna siri moja nataka nikufundishe. Unaposoma Zaburi hii ya kuangusha watesi, anza kukiri kwanza. Kama unataka watesi wako waanguke wanaokushambulia kila siku, anza kukiri kwanza namna ambavyo Mungu aliwatetea baba zetu, namna ambavyo aliwatetea, namna ambavyo aliwapigania, namna ambavyo aliwapa ushindi. Unapokiri ushindi wa baba zako, unapokiri ushindi wa baba zetu waliotutangulia, uwe na uhakika na wewe ushindi utaupata. Ndio maana unaanza kumwona Daudi anakiri namna ambavyo wana wa Israeli walishindiwa, si kwa nguvu zao wala si kwa upanga wao. Na mimi nakwambia kabisa, unaenda kushindiwa sio kwa nguvu zako ulizonazo, lakini Baba anaamua sasa kuingia katikati ya vita yako, katikati ya wanaokushambulia, katikati ya wanaokuharibu, katikati ya wanaomaliza ndoto zako na hatima yako, katikati wanaopinga usifanikiwe, wanaopinga usiendelee, wanaopinga usipige hatua, wanaopinga usinyanyuke. Mungu anaingilia Kati ya hiyo vita. Na ndiyo maana mstari wa 5 anasema, mstari wa 5 44 anasema, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu. Ayayayaya. Kwa jina lako tutawakanyaga wanaotupinga. Kuna watesi wako wanafanya kazi, kuna watu wanaokupinga kazini, wanakupinga kwenye biashara, wanakupinga kwenye hatima yako, wanakupinga kwenye mafanikio yako. Kila ukiinuka wako na wewe, wanakushambulia ili wewe usisimame, ili wewe usiinuke. Kwa mamlaka niliyopewa kuwaangusha watesi, leo tunawaangusha katika jina la Yesu Kristo. Nataka mtu mmoja mwenye imani achukue sadaka yake, aikamate mkononi tunapoenda kuomba. Haijalishi au watesi wamekutesa kwa miaka mingapi, haijalishi wako kwenye ndoa wamejificha, haijalishi wako kwa watoto wako wamejificha. Asubuhi ya leo watesi wote tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wameua kazi yako, wameua biashara zako, wameua kila kitu, lakini kwa msaada wa Bwana leo tunawaangusha katika jina la Yesu. Nataka inue mkono wako, na kama unajua watesi wote, andika, choma moto, sema: Bwana Yesu, leo nimesimama kama mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Rabo sanda ramakodia, sema ninatangaza kuanzia sasa kila watesi wa kazi zangu, kila watesi wa biashara zangu, kila watesi wa ndoa yangu, kila watesi wa hatima yangu, leo ninawaangusha kwa jina la Yesu. Rabosakayabakosha, tunatuma moto asubuhi ya leo ukaangusha watesi wote, watesi wote, watesi wa kazi, watesi wa hatima. Baba, msaada wako wa kuangusha watesi. Rabakoribasaka rantaramakoshaka. Mama omba, simama. Baba omba, angusha watesi, omba waangushe. Makori ya basika reke ya wasata, in the mighty name of Jesus. Baba, ninaangusha kila watesi watakuzima, kila watesi watagiza. I speak in the name of Jesus. Angusha watesi. Mama simama uombe, baba simama uombe, angusha watesi. Rabakashata rakabakasha, kwa damu ya Yesu tunaangusha waliosimama njiani, waliosimama njiani, waliosimama kuangusha paya kuta rekashata, tunawaangusha waliosimama kumaliza, waliosimama kwa ndoto zako, waliosimama kwa maisha yako, waliosimama kwa vitu vyako. Makori basata rakabakashata yakabakari rekatasatata rakamandorosa rakabakasha rakayandoseke rakabakasha rakabakaya mandoro sata pasoka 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 ramakosha rekatasata pasoka ramaseta rakayabakata rakakashata pasoka. Eyo nguvu, eyo nguvu inafanya kazi, inafanya kazi. Majira kwenye nyumba yako, kwa mji wako, imeachilia magonjwa, imeachilia laana, imeachilia kufilisika kwa jina la Yesu. Rikandasata rakabakasha makoyatasata rakayatasa rapakoyata makantasika rantaramasa rakamandara rikandaramasika rapakoribasika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pasua tesi, pasua tesi, makayandasa rakabakasha risatata rakabakoya amakashata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waanguke wote, wapasuke wote, wabomoke wote, wavunjike, wavunjike wote, waharibike wote. Rabakashatata makayabakasa makonda rabasika, katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu. Kuanzia sasa ninaangusha watesi wote, ninaangusha watesi wote, ninaangusha watesi wote, ninaangusha watesi wote, ninaangusha watesi wote. Hawatasimama tena, hawatainuka tena.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Nataka uchukue sadaka hiyo, pande kwenye namba ya M-Pesa iko hapo kwenye skrini yako ya 0756 938 903. Sadaka itafika kokote duniani uliko kupitia M-Pesa. Na unapotuma sadaka yako nijulishe kwa njia ya WhatsApp, namba ya WhatsApp iko hapo, na nitumie ujumbe. Hawa watesi wako watasimama tena. Mungu akubariki sana, nikutakia asubuhi njema yenye ushindi mkuu sana, na neema ya Kristo ije juu yako. Nikutakie siku njema yenye baraka, neema ya Kristo iwe juu yako. Shalom, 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 shalom.